Alhamdulillah, kwanza wakati tunasali tunaelekea Kaaba, kwanza amri ya Mungu
Ndio.
na sisi viumbe ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema wakati tunasali Waislamu mwelekee kibla ya Kaaba Makka.
Mm.
Yeye kaamrisha kwanza, na Uislamu lazima amtekeleze amri ya Mungu.
Ndio.
Hikma yake nini? Sio mtukufu. Ni hikma nyingine ni ipo amri ya Mungu, si mtekeleze amri ya Mungu. Mara nyingine serikali anatoa amri, wananchi lazima tumtii. Hata mara nyingine hatujui yani faida yake, lakini serikali anajua faida yake, yeye siri yake.
Ndio.
Hii serikali binadamu hatuwezi kufananisha Mungu, lakini muumini maadamu tamka shahada lazima kila ya amri ya Allah aseme kwanza sami'na wa ata'na. Inawezekana huyu ndugu yetu ameuliza wala hajaridhika, lakini taongezea kidogo.
Mm.
Nani ameumba dunia hii?
Allah
Ana khiyari anayo au hana khiyari? Ana maamuzi, anaweza kutaka kufanya kitu?
ana uwezo, ana uwezo mkubwa sana.
Ana uwezo au hana uwezo? Ana uwezo. Kama leo sisi rais anaweza kuchagua mtu yote katika waziri au nani, hakuna mtu kumuuliza.
Mm. Mm. Atakayemuuliza.
Kibinadamu kwetu.
Mm.
Na Allah Subhanahu wa ta'ala yeye fa'alu lima yurid, yeye ana uwezo, haulizwi, yeye anauliza watu.
Mm.
Yeye kaumba dunia wote,
Na vilivyomo.
malaika, majini na wanyama wengine, hao wote ni viumbe wa Allah Subhanahu wa ta'ala, hata msimizi viumbe wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini baba yetu Adam kaumba siku ya Jumaa ya mwisho ya siku, tena mwisho baada ya asr. Ana Allah ameumba dunia kwa siku sita,
Ndio.
sio umeelewa vizuri?
Umeelewa?
Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa ya mwisho, siku sita.
Siku sita. Mm.
Sasa Ijumaa ya siku mwisho, viumbe ya mwisho kuumbwa ni Adam, kamjalia yeye bora kuliko yote.
Kuumbwa viumbe wote.
Na siku katika ile sita, siku gani mwisho?
Ijumaa
Na kajalia Jumaa ni siku ya bora, sio hivi?
bora. Naam. Mm.
Na katika Jumaa siku saa bora zaidi ambayo yuko dua inakubalika kwa hadithi nyingine inaonyesha baada ya asri.
Ndio.
Sasa kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia Adam na watoto wake bora kuliko viumbe yote? Kwa nini sisi leo ngamia, mbuzi, nyama yote hii Allah amejalia sisi taskhir lana, sakharahum lana, Allah amejalia kwetu ni amedhalalisha kwetu ili sisi tumtumie.
Mm. Tuitumie tu ile.
Unaona ng'ombe 200 300, kijana mmoja Masai na fimbo anampiga anamleka.
Mm. Mm.
Kwa nini amjalia hivi? Na viumbe ya Allah. Swali moja tu, kwa nini tunaelekea Kaaba? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia Adam na watoto wake bora kuliko viumbe yote? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi amemjalia binadamu katika dunia hii yeye ni mfalme? Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kila kitu Allah mfanyia pesi. Jawabu ni moja tu, Mungu amechagua ile ile, yeye ana khiari na anaweza kufanya yote, hakuna mtu anauliza.
Asante.
Basi qala ta'ala, ni ushahidi nataka nimalizie na aya Sheikh Mrisho, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahum al-khiyar.
Ndio.
Wa rabbuka, mola wako Mtume Muhammad, yakhluqu ma yasha'u, anaumba yeye yote anataka yeye, wa yakhtar, na yeye anachagua. Wao hawana hayari binadamu na viumbe yote.
Sawa.
Naam.